Bwana Yesu kaso. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake. Nimemwona Mungu. Jumapili iliyopita sikuwa pamoja nanyi, nilishiriki pale Pefa Mbogoni, nikamshukuru Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na salamu nikapewa na Pastor Gladi, nije niwasalimie, mnazipokea? Lakini zaidi ya yote, wacha tubarikiwe leo, usingojee kesho, leo. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa.
Kwa heshima ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu na kwa heshima ya mtumishi na mteule mpako mafuta wa Mungu na kanisa nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sijakuja bahati mbaya, na leo mtanisamehe, nasikia tu hasira kengine, mtumishi wa Mungu utaniruhusu nikitoe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashiriki mahali nashiriki, nilitoka Mombasa November last year, nikashurutishwa na Mungu nirudi huku nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa wale wananijua, mnanijua sura, lakini hamjui kile nimebeba. Bwana asifiwe. Lakini tukikutana pale nje usiniogope. Amen. Nilipokuwa siku ya leo nasikia tu naongea tu naongea tu nashuhudiwa tu ya kwamba kuhusu jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanatoroka jangwa, na hapo jangwani ndio kuliko mahali pa kutibuliwa maji yatoke. Hamjui huyu mtumishi wa Mungu Caro alikuwa jangwa gani kitambo maji haya yatibuliwe. Amen. Kama wewe ni mhudumu mahali hapa, upokee. Sitaki kujitumia wasiintroduce wa kwanza. Hiyo introduction nakutaga nyuma, maana it's not important to you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kanisa la kiroho na Mungu atafanya kazi yake jinsi anavyopenda. Kwa hivyo mtumishi wote uko chini haya mafuta, nyenyekea, nyenyekea tena sana. Bwana asifiwe. Nikawa nimeketi pale na shida na Mungu niwaulize, mama kwako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mama kwako ni nani? Uwe baba, uwe mzee, uwe nani? Nikawa nauliza tu nije nikuulize hapa ndani, mama kwako ni nani? Kama mama angekutoa hiyo mimba haungekuwa. Kama mama angekumaliza haungekuwa. Ashukuriwe Mungu amekuweka ukapatikana katika hichi kisima kilichotibuliwa na huyu mwanamke. Mara nyingi mnafanyia chombo cha mwanamke, chombo cha mwanamke ni dustbin, but I'm sorry to tell you, this is not a dustbin. Here it's you to collect your dustbins and destroy them in this altar in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sikupanga kuja Kiriho. I have my sister here, mke wa Pita yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wakati naambia tu sitasema she's my sister, hayo mengine hayatuhusu nani kwangu. She's my sister in Christ. Kaniambia karibu, nikamwambia at the right time I'll come. I have a friend of behind there tulijiona tu at the right time. Hapo aliniambia karibu, but nilimwambia I will come one day. They are surprised to see me here. Mimi si mgeni kwa nyumba ya babangu na nanyenyekea mpokee kile nime. Nikawa naja nauliza Mungu, naenda kufanya nini Kiriho? Asubuhi naamka nimesikia tutayarisha watoto wapeleke Sunday school. Kaita pikipiki akawapeleka. Bado sijielewi. Nauliza Mungu, leo umepanga nini? Najitayarisha tu nikasikia tu acha nipige magoti. Nitangulie Baba. Maana ninaenda kaniambia mahali popote nitakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nakuja nauliza Mungu ni ujumbe napeleka, hujanipea ujumbe. Naenda kufanya. Kaniambia nikikwambia hautaenda, nenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha nikwambie, wacha kuogopa jangwa. Na tena nikaona shida kwamba kama kuna mahali ulikimbia hukukamilisha, hata hapa utakimbia tu. Rudi mahali uliacha pending, ndipo ukuje kwa mtumishi. Na ukisikia unabanwa sana, huwezi kaa hapa, nyenyekea, mwambie mama, nasikia nimekuwa. Haleluya! Maana mtoto akikua hafai kukaa na babake na mamake, watakoseana heshima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni mpako wa mafuta wa Mungu, ukija ukinyenyekea, ataomba na atakurelease kwa jina la Yesu. Wacha kujifanya sana barubaru, nyenyekea kwa ya mafuta. Nimesikia nitoa mkali, acha nitoe tu. Namalizia mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu, nisipokitoa kile nimekuja kutoa nitapigwa I know who I serve. Bwana Yesu asifiwe. I'm sorry but I have to finish. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua uko mahali pa sawa, from the beginning utasikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja late, sikuwa najua ibada za saa ngapi, lakini nakuja tu. Bwana asifiwe. Nimetoka Kitumbi bila hata pikipiki, na si ati siwezi lipia, lakini nimesikia I have to walk. Praise the living God. Sasa nasema hivi nikimalizia, ukitaka kujua uko mahali pa sawa, vile ibada inaendelea. Watu ibada, neno la kwanza ndilo la kwanza nimeanza kusikia. Aha, haleluya. Sasa nimekanjisha, nimekuja kufanya nini? Bwana asifiwe. Nimekuja kuchukua vyangu vyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua bahasha na nikaambiwa niandike tu shukrani, maana nimetoa, nikatoa, nikatoa mpaka nikabaki sina, lakini leo namtolea moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na mtu ambaye ingekuwa anaokota makaratasi mara sita anajaribu kupeleka mwenda wazimu. Don't try that person. Naambia hamjui lile jangwa alikuwa mpaka kisima hiki kikatibuliwa. Huu unasikia tu, unasikia tu. Nyenyekea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kujua kwa nini kweli nimekuja kurejesha. Nimechukua kitabu cha msichana wangu kipya kipya. Bwana asifiwe. I'm going to start new in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu nilikuwa naitwa Lili Ilao, nikaliba Mungu akanibadilisha nikaitwa Miss Alfred Mwanyama, nikabadilishwa nikaitwa Mama Blessing, Mama Ruthi, lakini si Ruthi Ilao, ni Ruth Patience Alfred. Bwana asifiwe. Na nikaitwa tena Mama Shitiel Mariam. Majina unique, maana nilifundishwa na padri na padri amelala, alifundisha kuhusu majina nikiwa primary. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nyenyekea mpaka wakati wa Mungu. God bless you. Nitachukua changu kile nimekuja kuchukua, nitaondoka, lakini kile Mungu ataniambia nilete kwa mchango nitaleta. God bless you so much.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Nami kwa majina naitwa Jennifer Kanini na nimeokoka na mpenda Yesu. Huku nimealikwa na rafiki yangu anaitwa Mama Jennifer. Nimefurahi sana kuwa naye. Na kama Mungu ataendelea kunipatia nafasi, nitakuwa bado nashiriki nanyi.
Amen. Basi kwa madhabahu, wazee wa kanisa, wageni na washirika wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi mimi niko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumshukuru mtumishi wangu Pastor Caroline. Tulikuwa tumepitia mambo mazito, lakini aliweza kunibeba sana kwa maombi. Aliweza kubeba familia kwetu kwa maombi, ambapo ilikuwa ni Wednesday jioni, mamangu alikuwa ameishiwa na nguvu kabisa, na nilipomweleza mchungaji akaniambia mahali imefikia, naomba kesho asubuhi mkampeleke hospitali. Na hapo tulipofanya hivyo, tukaendelea kuomba, nikimpigia mchungaji nikimwelezea kile ambacho kinaendelea. Tulipofika hospitalini, walimpeleka private pale Davida, akapimwa akaonekana hana ugonjwa wote. Tukaja Unai dispensary, akaonekana hana ugonjwa wote, lakini ikawa sasa hatua ni kumpeleka Wesu. Nikawa kuna jambo mamangu alitamka tukiwa pale nyumbani, akatuambia, mimi mkinipeleka Wesu sioni kwamba nitarudi nikiwa salama, nitarudi nikiwa kwa jeneza. So wakati niliposikia tumefikia sasa ni safari ya Wesu, Nikawa nimeona kama kuishiwa na tumaini, lakini nashukuru mama alikuwa pamoja nasi, akawa anatuambia kwamba tusitie shaka kwamba Mungu yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na tulipofika pale Yesu, basi walipokelewa vizuri, mamangu akahudumiwa, lakini kukawa na confusion tele. Mama akawa ugonjwa wa kifua hujaonekana, hana ugonjwa wa moyo, lakini akapewa madawa ya kusafisha kifua na madawa ya kutibu moyo usiweze kufeli. Lakini nikiwa katika hiyo hali, mchungaji akaniambia hapana, mama hana kifua, hana ugonjwa wa moyo. Ikawa mama kile ambacho kilikuwa kinamsumbua, gesi ilikuwa imejaa kwa tumbo, ambapo ilikuwa imesababishwa na haja ndogo ilikuwa inatoka vizuri. Lakini kwa sababu ya hapo tulipokuwa tunaomba, Mungu akaingilia kati na akaweza kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na yale magonjwa ya moyo na ya kifua, ile ya kifua alipewa, ikawa hali imebadilika. So tukaona ni kama imefika mwisho, tutamluzi mama. Maana tulipigiwa simu tukaambiwa sasa mama amekuwa hali mbaya, kuna dawa amepewa, lakini hapo hapo nikawa nanyenyekea kwa Mungu nikimwambia Mungu, haya madhabahu nilipokuja hapa ulituambia kwamba yanatutetea, yanatupigania, na mimi nataka nikuone kupitia madhabahu haya. Hata kama mamangu ashiriki katika haya madhabahu, lakini naomba yakainuke kwa sababu yangu yakamtetee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali tuliona Mungu akitenda kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamhudumia mama, na mama kufikia Thursday aliweza kutolewa na kurudishwa nyumbani. Na hilo ikawa ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna shetani anataka kuingilia ingilia kati, lakini namwambia Mungu, yule Mungu aliyemsaidia pale hospitalini ni yeye hata sasa atamsaidia. Japo hana nguvu, hata tunamsaidia kutoka nje, lakini naamini hapo ndipo uponyaji wake Mungu aliuanzisha na mama atakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nami naendelea kumshukuru mchungaji wangu pamoja na wachungaji na wale wote walinibeba kwa maombi. Mungu awabariki, na naamini maombi hayo hayajapotea, bali Mungu ametukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu kaso. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa wale ni wageni, kwa majina naitwa Scholar Julius, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Niko na ushuhuda. Last week kuna brother yangu anaishi Mombasa na amekuwa mgonjwa kwa miaka mingi. Last week akawa amenipigia simu akaniambia, dada, mimi mahali nimefikia nasikia nimekata tamaa. Nikamtia moyo, nikamwambia ndugu, usikate tamaa, kwa sababu mahali umefikia mwisho, hapo ndio Mungu anachukua usukani. Kwa hivyo nikaendelea kumtia moyo, lakini kesho yake nikawa nimeingiwa na ile sijui ni hofu ama ni nini, nikawa hata mimi nimegonjeka, niko kwa kiti, nimeshinda kwa kiti, najiuliza kwani ni shida gani? Sikuwa naelewa, kumbe ni yale maneno huyo ndugu yangu amenitamkia. Kufikia ushirika juzi, nikawa nimetoa hiyo hoja, tukaomba na wadada na wandugu. Kufikia Thursday amenipigia simu akaniambia ile dawa alikuwa ameandikiwa amenunua, na kwa saa hii ametoka kwa kitanda na anafanya fanya shughuli, amesikia vizuri. Jina la Bwana liinuliwe. Tumpigie Mungu makofi ya nguvu. Kufikia jana nikawa kikwenda kwenye mwendo wa saa 11 nikasikia kuna attack fulani ilikuwa imenipata, hata hivi singekuwa karibu, singekuwa mahali hapa siku ya leo, na nikawa nimesikia nimekufa moyo kwa ajili ya huduma. Ninasikia nataka, moyo unatamani, lakini mwili umeisha nguvu. Nikawa nimempigia mama nikamwambia ya kwamba nasikia vile nasikia na sijui kama nitafika kesho. Kama sitapata pesa ya pikipiki mimi hamtaniona. Lakini Mungu ameniwezesha kufika kwa hii madhabahu. Kumbe mimi ndio nilikuwa nimetayarishwa na Bwana nikasimame kwa madhabahu morning service, na nashukuru Mungu kwa ajili nilipofika katika mlango huu nimepona, mimi ni mzima na sina shida yoyote. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Majina naitwa Steven Mbogoli, nimeokoka. Kweli Ijumaa tulikuwa wengine wandugu, si wadada peke yake, maana nimesikia chairman kusema wadada, hata wandugu vijana tulijitolea. Hata ukienda unashangaa, ukienda unajionea mwenyewe, maana inaponya kweli. Kama sikujitoa ingekuwaje? Maana mimi nilibeba nguo zangu kabisa, maana siku hizi niko kisa kwa kina Sami, kabeba za kukasi na za kutumia kwa mamu kaja kwa kama kaja. Ni vizuri kumtumikia Bwana. Jana pia kuna mahali nenda choke Ngilini, kuna mzigo mwingine ulikuwa wa mchungaji, kuna Mwamburi mlisalimiwa pia, mchungaji ulisalimiwa na bibi ya Mwamburi. Nashukuru Mungu amenitia nguvu, nikakaa kule kwa mchungaji, nilichelewa hata ile siku nikakuwa nikuja tayari kwenda kufika saa 5, kuja kufika hapa nikaona ningojee sasa za kuja kwa usafi. Tukafanya usafi hapa kuna uponyaji, kuangalia hapa nje, wengine vijana tujitahidi, maana wakati mwingine sipatikani, ni vyema kupatikana kwa Bwana. Mkisha mmesalimiwa na ndugu na dada huko, nashukuru Mungu. Nashangaa leo ni mchango, wengine wamebaki nyumbani, yaani wametoroka, wamekuwa watoro. Maana wale wanatoroka ni watoro, maana kutoroka kanisani si hoja, utakuwa mtoro mpaka lini? Msifananishe na wale watoro wengine, wale wanatoroka kanisa, wanakaa bila kujua, wanakaa nje, wajui la kufanya. Mchango ni wa muhimu, pesa zinatafutwa. Maana kaya huko mnafikiria nini? Yaani hiyo tabia ya kusema sina sina itakuwa ni mwasina. Yaani kuwa kanisani ni vizuri, kupatikana kwa kanisa. Yaani usione sina mchango watasema nini? Kama huna utalazimishwa, si lazima utalazimishwa, utatolewa pesa zako kwa lazima. Ni vyema kuwa kanisani. Mungu, nashukuru Mungu anatenda mema kwa kujitoa kwenu, maana mko na afya, huu si mgonjwa, labda huo umetoka umeenda mahali. Ni vyema kuwa kanisani kwa kila siku, kila saa, kila wakati.
Asante ndugu Mbogoi, asante, asante sana. Hebu tumpigie makofi ndugu Mbogoi. Ndugu Kambale, umesahau wazee nao walikuwa kwa kazi ya Bwana hapa. Asante ndugu Mbogoi, maana umecorrect, si ndio? Tumpigie makofi ndugu. Asante. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki wote ambao wametoka hapa kwa ajili ya kushuhudia wageni ambao wametembelea mchana wa leo. Karibuni tena na tena, Mungu akaweze kuwabariki sana. Tunapenda wageni sana, so tena tunawahitaji tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kufikia kipindi chetu kizuri cha kulisikiliza neno la Bwana mchana huo leo. Kwa hivyo naomba tukaweze kusimama sote, alafu praise and worship wakapate kutupatia okay. Kabla ya praise and worship, samahani, naomba nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Reverend, tupige makofi akaweze kukaribisha wageni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi ni nafasi nyingine ya kukaribisha watumishi wa Bwana wageni. Karibu mtumishi wa Mungu kutoka Werugha, usalimie kanisa pamoja na mtumishi wetu. Karibu sana, salimie kanisa na useme mahali umetoka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Nashukuru leo kwa kuingia mahali hapa Kiriro. Naisikia Kiriro, Kiriro, lakini tangia asubuhi nikasikia, tangia juzi sasa nikawa nasikia mzigo kuingia mahali hapa kanisa hili la Kiriro. Bwana asifiwe. Na wakati nilipokuwa nakuja tangia juzi nikawa nimepatia mzigo kuhusu kwamba mtumishi wa Bwana amesoma neno kwamba Vilivyokufa vitaenda kufufuka. Yaani huo ndio ujumbe ambao Mungu alikuwa amenituma hapa leo, ili nikaleta ujumbe kwamba vilivyokufa lazima vitafufuka. Wakati kufikia vitu kufufuka lazima kuwe na siri. Amen. Lazima kuwe na siri sana. Nilipewa Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 8 kuhusu Gehazi na Elisha. Yule mama ambaye mwenye cheo Myunani alikuwa akaona Elisha akawa anapita kila wakati, ikabidi Elisha yule mama Myunani mwenye cheo akamkaribisha yule Elisha awe akamtafutia chumba cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alipomtafutia chumba cha ndani akawa anakaa hapo. Nakumbuka yule mama alikuwa hana mtoto. Sasa unajua ni jambo la ajabu sana uwe na bibi ambaye hapati watoto alafu anakaribisha mtu kwa nyumba yake. Si jambo la kawaida. Lakini kupitia kumkaribisha mtumishi wa Mungu Elisha katika nyumba yake, yule mama aliambiwa kufikia mwakani wakati kama huu utapata. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo yule mama baada ya muda kidogo, na pia ujumbe wa Mungu alikuwa amenituma mahali hapa. Amen. Kupitia muda huo huyo mama alipopata mtoto, yule mtoto akafanya nini? Akafa. Na wakati huyo mtoto alipokufa, ikabidi yule mama akafanya siri. Akafanya siri kwa mume wake. Ikabidi akatoka akamwambia mume wake, namfuata yule mtumishi wa Mungu tuliyemkaribisha hapa. Akafanya nini? Yule mtoto akamfungia. Yaani mpaka kuwe na siri. Na kama ingekuwa mzee wa mtaa angejua kwamba kuna mtu aliyekufa aliyefungiwa, huyu mama angepelekwa mbele. Kama kungekuwa na chifu angejua kwamba huyu mama ni mkatili, mama mkatili mwenye roho ngumu. Lakini kwa sababu huyu mama alikuwa anajua kwamba yuko Mungu ambaye anayefufua, akaweka siri mume wake, akaweka siri kwa watu wote, na akafunga safari ya siku 3 kwenda kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika pale Elisha akamwambia mtumishi wa Mungu alikuwa kiherehere Gehazi. Na Gehazi akamwambia mfuate ile mama mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na akabidi alipofika pale Elisha, kwa sababu alikuwa na kiherehere, akamuuliza kwani una nini wewe? Lakini yule mama hakuweza kutoa nini? Siri. Yaani kitu kufufuka ndani yako lazima kuwe na siri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mama alipofika kwa Elisha alishuka magoti mwake. Aliposhuka magoti mwake, akamwelezea matamanio ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Gehazi alitaka kujua ya kwamba kwa nini huyu mama amekuja kwa Elisha wakati huu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kwa sababu ya kiherehere, hata kanisani watu wa viherehere wako, lakini ni muhimu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao kiherehere kwa muhimu kwa Mungu sana. Amen. Basi ikabidi Elisha akamwambia Gehazi, si unaweza kwenda kumfufua huyu mtoto? Akapatiwa kiboko. Na akapatiwa mwongozo na Elisha, wakati unapopita njiani usimsalimie. Bwana asifiwe. Kwa nini sisi tunapotumwa na Mungu hatufanyi vile Mungu anapotaka? Amen. Akaambia unapopita njiani usimsalimie. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya kiherehere cha Gehazi alisalimiana lazima njiani. Lazima alipokuwa anaenda njiani lazima aliambie watu wewe vipi, unaendelea kwao. Lakini alipofika katika ile nyumba akamwekelea yule mtoto, hakufufuka. Si ni kweli? Lakini alipokuwa anatoka anaenda, Elisha akawa anawafuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hali ile alipoingia katika kile chumba ambapo Elisha alipopewa yule mama ndiye alimlaza yule mtoto, ikabidi Elisha walikuwa na Gehazi na yule mama, ikabidi, unajua imani hazifanani. Mungu kufanya vitu lazima ujiamini wewe kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia tokeni. Elisha akaingia kwa sababu yeye ndiye wewe, ikawa katika hii madhabahu imani iliyo katika mtumishi wa Mungu Caro haiko ndani yako. Itafikia kwa mahali kwambie kaa kando kwanza, ili vitu vikaumbike, ili vitu vikafanyike. Bwana asifiwe. Ikabidi Elisha akamlalia yule mtoto jicho kwa jicho, uso kwa uso. Mara ya kwanza mtoto hakufufuka. Ikabidi akatoka nje akazunguka nyumba akarudi tena, na yule mtoto akafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani yahitajika tukaweze kuwa watu wa siri. Yahitajika tukaweze Kwa watu katika ndoa tunaaminiana. Amen. Yaani nikikaa na mke wangu lazima aniamini, hata wakati ninapofanya kitu anielewe na anielewe zaidi kwamba mimi niko na hofu ya Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Je, kama ni wewe tu, wewe iko Mungu hajakubariki na watoto. Alafu mtumishi wa Mungu Dennis anatoka pale anakuja hapa kila wakati. Alafu unaambiwa tutengenezee mtumishi wa Mungu Dennis chumba hapa. Ungefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ikawa kwa mawazo ya wanadamu utaona kwamba kuna njama imepangwa na Dennis na huyu mama. Lakini kuna kitu Mungu alikuwa anataka ukaribishe mtumishi ili Mungu aingilie kati na afanye jambo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe na siri kanisa la Kiriwa ili vitu vikafufuke ndani yetu. Mtumishi wa Bwana Mungu akubariki. Huo ndio ulikuwa utangulizi ambao nilikuwa nimepatiwa mzigo. Yaani hata jana sijalala kabisa. Na najua katika connection yangu na Mungu ilikuwa imeshikana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ikawa mnamwona mtu hali yake, lakini huyu mtumishi Mungu anamtumia. Bwana asifiwe. Haleluya. Naitwa Gift. Bado sijajiita pastor. Maana kujiita pastor mpaka nifikie level ya Reverend Karo. Lazima kuna vitu vifanyike kwanza. So eti nitajiita pastor na bado hata pepo haitoki. So eti nitajiita pastor na bado watu hawaponi. So eti nitajiita pastor na bado watu hawaoni Mungu ndani yangu. Kama kuna vitu viumbike ndani yangu visivyo vya kawaida. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Baba kwa Gift. Sijawahi taja kwamba naitwa pastor. Na tuko na kanisa pale Werugha. Tulifungua 2023 February. Na kama haupigwi vita, tafuta upigwe vita. Kama haupigwi vita, utafute Mungu sawa sawa ili ukapigwe vita. Kama bado hauneni vibaya, hitajika umtafute Mungu zaidi ili ukanene vibaya, maana hakuna vile wachawi watakupenda, hakuna vile watakupenda, hakuna vile waabudu sanamu watakupenda. Ukiwa umesimama katika uaminifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Unajua mimi mtumishi wa Mungu kidogo tu, unajua nilikuwa nimetumwa, sijakuja mwenyewe. Amen. Na lazima nitoe ujumbe nisirudishwe hapa tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua leo watu wakiwa wanatembelea kanisa lazima waseme nakuja next Sunday. Kwa sababu gani? Ili wakija Pastor Karo wafunge bahasha. Si ni kweli? Lakini mimi Mungu ameweka mzigo tofauti ndani yangu. Na Mungu amenisimamia, ananisimamia, anasimama na mimi. Hata nikienda kutembelea siangalii kwamba kuna kitu ambacho nitatoka nacho, lakini wakati nimetumika jinsi Mungu alivyonituma, baraka za Bwana zinakuwa tele. Si ni kweli wanatumana nitakuja next Sunday? Kwa sababu wanataka wakija kwa sababu hawajajua ni Mungu gani wanayemtumikia. Bwana asifiwe. Mimi ni mpambanaji. Amen. Mimi nimekata shauri kumtumikia Mungu. Nimekata shauri kusoma katika uaminifu. Nimekata shauri kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Wakati umesimama na kwa roho na kwa kweli hautapendwa. Wakati umesimama katika uaminifu wako hatakupenda. Haleluya. Hata kanisani watu watakuona kama baya, lakini umesimama katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi katika hicho kipindi cha, unajua nimesikia mkitangaza mchango. Rudisha Mungu Reverend Caro. Hii kazi sio yako. Hii kazi iko na mwenyewe. Na kwa sababu hii kazi iko na mwenyewe, ni Mungu tunaiabudu kwa roho na kwa kweli. Wachini niwaambie usisumbue. Mungu ataleta fedha ya kufanya kila kitu. Bwana asifiwe. Yaani kwa kipindi hicho tulifungua kanisa wiki ya kwanza, pili tukapanga mchango wa kununua vyombo. Watu wakasema kanisa gani hii inafunguliwa alafu watu wananunua vyombo? Baada ya miezi mitatu tukachanga 120,000 na tukanunua vyombo. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu tunaomba, tunamuita Mungu afanye kazi, baada ya kipindi kidogo tulikuwa tumekomboa hall.
Kaitiwa watu 50, 50 village elders wa vijiji tano. Ndio sasa utatoka. Kwambia kama mnataka nitoke na najua hapa ni Mungu alituma, niambie nitoke. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nikamwambia nipatieni muda mwezi mmoja na nusu. Baada ya mwezi mmoja na nusu, mtumishi wa Mungu wakili alikuja kanisani. Na tukajenga kanisa pale, tulijenga mtumishi wa Mungu. Tukajenga kanisa likaisha. Hata nafikiri nilitumana Dennis kadi hapa lakini haikuja. Lakini tukukutanisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukajenga kanisa tukamaliza, na Mungu ni mwaminifu, ameleta watu. Amen. Wakati tumekaa katika malengo na katika uaminifu, kazi ya Mungu isitusumbue. Mungu atafanya kazi yake mwenyewe. Amen. Tudumishe uaminifu, tudumishe utakatifu, tuogope madhabahu, tuheshimu mtumishi wa Bwana, maana madhabahu yanategemea yako na nini, na lazima madhabahu tuyalinde yasipoe. Mtumishi Reverend Caro, usitarajie kupendwa na wachungaji wa Mgamboni, usitarajie kupendwa na wachungaji wa Undani. Hata wakikupenda hawatakupeleka mahali. Bwana asifiwe. Mimi sihitaji mtu anipende, unipende, usinipende, I don't care, lakini najua Mungu ananipenda.
Amen, amen, amen. Wamukaso wako nani? Hebu mpatie mkono uliye karibu naye, mwambie unasalimiwa na Peter Samoja. Mwamukaso, unajua ile Peter amekuja leo si yule wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninashukuru sana kwa fursa hii, wazee wa kanisa na mchungaji. Na unajua huyu mtoto pale la mwana Ngilondazi, wakati pale la mwana huwa unatarajia kwamba mtoto akishafikia kiwango aende kufanya nini? Kutafuta, ili aje asaidie nyumbani kwao na asaidie wale ambao waliosalia wapi? Nyumbani, si ndio hivyo? Sasa huyu mtoto amekuwa na amekuwa kutosha kwenda county assembly kusababisha mambo katika wadi hii, naye hakuna mtu mwingine zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili tupate watoto wa Mlilo na Kishushe na watoto wa Mgamboni na Wanyachi wafanane na watoto wa Wundanyi, ni wapate elimu bora, matibabu na lishe bora, si ndio? Ama namna gani jamani? Si ndivyo hivyo? Sasa nimesema ya kwamba hii shiba ya tosha, elimu bado. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko tayari kupambana, maana ninafaa, ninatosha kuendea kiti ya MCA. Juzi tumekutana na rafiki yangu Ngolo na nikamwambia ya kwamba basi kwa mapenzi ya Mungu atakapochaguliwa na mimi nitakapochaguliwa, jina la Bwana libarikiwe sana, tukaweze kuleta kiwanda hapa cha kusaidia watoto wetu, cha kusaidia vijana wetu, tupanue Brookside ikasonge mbele. Karibu sana ndugu yangu.
Kanisa la Mungu, tumeishi Reverend Caro, madhabahu, wazee wa kanisa, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mrogo mko pina, muko na wingi wa furaha loli kabisa. Mzee wangu ametupa changamoto, msikuwe mnakimbia kanisa, hasa ikifika wakati wa kujenga madhabahu ya Mungu. Naambia hamjui siri katika kumtolea Mungu. Hakika na wao sana kusikira kwamba wandu wamo vitoroki kansa ili meshi kwa sababu tu ni mchango. Mngelijua hakika mngefurika siku ya leo. Mimi sikujua ni mchango, lakini niliona kama dada aliyeingia akasema kwamba ametumwa, mchungaji pia naye akasema amekuja na neno. Mimi muda mrefu sana nimekuwa nikiambiwa Fika kwa mchungaji mtumishi wa Mungu Reverend Caro. Na si mwezi, si miezi, muda mrefu, lakini sikujua kuwa ilikuwa iwe siku hii ya leo. Lakini zaidi ya yote napenda nimshukuru Mungu, Mungu wa fadhili, Mungu wa rehema, kwa kuwa amenineemea afya na zaidi amenineemea na afya pia kuweza kufika siku ya leo na mimi kuwakuta mkiwa na furaha tele. Nimekuja nikiwa na salamu za mke wangu mpendwa, mke wa ujana wangu, anaitwa Lilian, lakini Mungu alibadilisha jina. Kuna Lilian mwingine hapa? Mke wangu Lilian ambaye amebadilishwa jina akaitwa Mama Denning, akaitwa pia Mama Aiden. Hatungeweza kuja nao siku ya leo maana wao wako Nairobi, lakini banduma na voronje mrogomovukia salamu kwao na bana bapo, na zaidi pia mamangu mpendwa dada Levina wa Mrogua na Msinga umoja ukienda Ngolia Pefa Church mwapokea boroba. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu, mimi sitasema chochote zaidi tu, mimi nataka niamke niseme ya kwamba kile nilichokuwa nimekuwa nikiambiwa kila nilipokuwa napita, niliambiwa nije nikajitolee baraka zangu katika madhabahu haya. Leo ndo nimekuja ili nikapokee baraka hizo. Nimetaka nikajiunganishe na madhabahu haya, maana najua kuna siri panapokuwa na utumishi na hasa mtumishi wa Mungu aliye na neno la kweli. Amjui siri kweli, huyu mama mtumishi wa Mungu amependwa sana huko nje. Mimi nilianza kupokea mawasiliano kuhusu Reverend Caro, leo ndo namuona, hata sijamshika mkono. Naomba nikusalimie kwanza mtumishi wa Mungu. Yaani mimi tu nilitamani nimshike mkono, na kwa kuwa heri wenye moyo safi, maana hao mimi huyu mama najua na moyo safi, na ndio maana nimekuja hapa niunganishane naye katika yale na maono aliyonayo kwa ajili ya taifa letu na hasa eneo letu la bunge la Wundanyi. Mimi sitaki kusema mengi, nasubiria hicho kipindi ambacho wengi mmekikimbia. Mimi sikuwa nimekijua, lakini nataka nikapate hizo baraka. Mungu awabariki.
Asante, asante mtumishi wa Mungu Honorable Ngo, nafikiri sijakosea. Asante, hebu tupige makofi. Asante, karibu sana hapa Kiliwa, tunakupenda wewe, tunakupenda. Asante, asante Brother Peter, umesema kwamba hii ni shiba ya Zugua chapter D, karibu sana na tunakuunga mkono. Asante mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa neno zuri ambalo umewachilia tena mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Hebu tuwapigie wageni wetu makofi. Bila kupoteza wakati, nataka kuleta praise and worship wakapate kuchukua nafasi hapa, alafu tukaweze kulisikiliza neno mchana huo leo. Asante praise and worship. Hebu tuwapigie makofi jamani, alafu naomba kanisa tukaweze kusimama